Nimehakikisha katika muda wangu wa uongozi nijitahidi kuwatengenezea msingi mzuri watoto wale ambao mimi ni kiongozi katika jimbo hili. Profesa Mkenda, sisi katika eneo letu hili tumefanya mambo haya tangu mwaka 2015. Mwaka 2016 niligawa vishikwambi katika shule zaidi ya 20 vyenye thamani ya shilingi bilioni 3.2. Ukienda shule ya msingi Chadulu, ukienda shule ya msingi Kikuyu, ukienda shule za msingi nyingi hapa katikati ya jiji, wanasoma kupitia kishikwambi. Yaani mwanafunzi anaingia na hiyo kishikwambi chake, mwalimu akiandika leo ni jiografia, yeye anabonyeza pale jiografia, inamletea topic, anasoma, aandiki kwenye peni, atumii penseli, anasoma kupitia kishikwambi. Programu hii unaikuta sehemu chache sana hapa Tanzania, ikiwemo jiji la Dodoma.
Makofi.
Hatua ya pili, Profesa, ambayo tumeifanya, mimi na mkakati ambao naendelea nao wa kugawa kompyuta katika shule zangu zote za msingi na sekondari zaidi ya 130, na mpaka hivi sasa nimeshafikia zaidi ya shule 89 ambazo nimegawa kompyuta, nitamalizia kwingine kote. Nataka katika shule zangu za hapa Dodoma, ikifika wakati ambapo walimu wanataka kuandaa mitihani, badala ya kuingia gharama ya kwenda kuchapisha, wao wana uwezo wa kuchapisha shuleni. Lengo letu ni kuwa na mitihani ya Jumamosi ili watoto wale wenye mitihani ya taifa wao wanaweza kufanya mazoezi kila mara. Lakini sababu na hiyo, Profesa, nimegawa vitabu vya kiada na ziada katika shule zote za msingi za serikali katika jiji la Dodoma. Hii ni mwendelezo wa kazi ambayo nimeendelea kuifanya. Lakini Profesa, nimejenga shule iko eneo la Nala Chiwondo. Mwaka 2015 nilikwenda kuomba kura kama mgombea ubunge, nikawakuta watoto eneo lile hawasomi, wanatembea kilomita 16 kufata shule, wakaacha kusoma, wazazi wamekata tamaa. Mchungaji mmoja akaniambia, sisi tutakuchagua kuwa mbunge, lakini ninyi wanasiasa huwa hamrudi. Nataka tusali wote hapa kwa pamoja, ili usiporudi Mwenyezi Mungu akulaani, kwa sababu watoto hawa utakuwa umewachia jambo kubwa na baya katika maisha yako, kwa sababu umetoa ahadi ya ujenzi wa shule hii. Tukasali wote, Profesa. Leo nasimama hapa kwa furaha kubwa, Profesa. Tumejenga shule ya msingi Chiwondo, madarasa yamekamilika. Nilianza mimi kujenga mwenyewe madarasa matatu, jiji la Dodoma wameniunga mkono, shule imekamilika, watoto hawatembei umbali mrefu hivi sasa.
Makofi kwake Mheshimiwa Mbunge.
Nimejenga darasa lingine nje ya mpango wa serikali, shule ya msingi Chang'ombe B. Walikuwa na upungufu huo, nimefanya hivyo, Profesa. Hivi sasa, Profesa, najenga sekondari Mkoyo. Mimi huwa naanza, serikali inanikuta baadaye. Najenga sekondari Mkoyo, najenga sekondari Mahoma Makulu. Sisi tunapenda elimu, natamani kuwaona watoto wa Dodoma, vyuo vikuu vilivyoko hapa, vyuo vya elimu ya juu, yale majengo yasiyo mapambo kwao, iwe ni sehemu ya kujiendeleza na kuja kutoa utumishi wao kwa taifa hili. Kwa hiyo kama mbunge wa eneo hili nitahakikisha naweka nguvu kubwa sana katika elimu. La mwisho, Profesa, leo tumekusanyika hapa kwa jambo kubwa la kuwapata washindi 40. Programu hii ya kusaka vipaji tulianza mwaka 2019, mimi ofisi ya mbunge kushirikiana na shule ya Ellen White iliyoko Nzuguni. Kwa nini tuliamua kufanya hivyo? Kwa sababu wako watoto wenye vipaji ambao sisi tungependa kuwaendeleza, lakini wakati huo pia wao wana uwezo mkubwa wa kitaaluma. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria tufanye mashindano ili watoto hao washindane, wale washindi tunawasomesha na tunawaendeleza. Katika mashindano haya, Profesa, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanahusisha shule tofauti tofauti. Kwa tulianza mwaka 2019 tukawachukua watoto kutoka shule za kawaida za serikali, wakaenda pale, wamefanya vizuri, wamefaulu wote kwa alama za juu, Na watoto wale kwa sababu msingi wao haukuwa katika lugha ya Kiingereza, walikwenda katika darasa la 5 na la 6. Hauwezi kuamini, ndani ya miaka miwili wakiwa pale Ellen White walijifunza Kiingereza, wamefanya vizuri katika masomo yote na wamefaulu kwa alama za juu sana. Na mimi nilikwenda katika mahafali yao kwenda kushuhudia kazi kubwa ambao wameifanya. Hivyo siku ya leo tunakwenda kupata washindi 40 ambao tutawasomesha katika shule ya Ellen White, ambao profesa, shule hii ni shule ambayo inafanya vizuri hapa Dodoma, ya chini ya wanafunzi 40. Katika mitihani iliyopita wamekuwa wa kwanza kiwilaya, wamekuwa wa kwanza kimkoa na wa 22 kitaifa. Kwa hiyo ni shule ambayo ukimpeleka mtoto, mzazi anakuwa na uhakika wa matokeo mazuri ya mtoto wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ada kwa mtoto mmoja ni shilingi milioni 3. Hivyo kwa watoto wote 40, Mheshimiwa mgeni rasmi, ufadhili wetu ni shilingi milioni 120 kwa mwaka wa kwanza wa masomo, na mwaka wa pili maana yake ni shilingi milioni 240 ndio ufadhili wetu kwa ajili ya watoto hawa ambao tunaamini kabisa tutawasimamia na mwisho wa siku vipaji vyao vitakwenda kuwasaidia wakapata elimu nzuri, wakajielimisha na wakaja kutoa mchango katika taifa lao la Tanzania. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kabisa kwa kuishukuru sana shule ya Ellen White. Wao walikuwa tayari kushirikiana nami kama mbunge kuja na programu hii, na leo nina furaha ya kwamba programu hii inaendelea kukua siku hadi siku, na leo tunashuhudia ongezeko kubwa la wanafunzi 40 ambao watakwenda kupata elimu katika shule ya Ellen White, na mimi kama ofisi ya mbunge pamoja na wao tutasaidia kugharamikia ada yao. Asanteni sana na washukuruni sana. Nawapenda sana watoto wangu wazuri. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie moyo wa kujituma, mkasome, mje mkawe watu wakubwa katika nchi hii. Natamani kuwaona watoto wa Dodoma mkiwa madaktari, mkiwa wanasheria, mkiwa wahandisi, mkiwa kila mtu ambaye anapaswa kuwa katika dunia hii. Na hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awasimamie na awaongoze.
Mwita ni mchungaji wa kanisa la Mennonite hapa Dodoma na ni miongoni mwa walezi wa watoto ambao wameshiriki katika tukio hili ambalo ni katika hatua ya mwisho ambayo imehesabika kama ni fainali ambayo walikuwa wanatafuta watoto vipaji maalum. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama mwenye maono na maono yake yanajidhihirisha wazi wala hayana kificho. Pia nashukuru kwa ajili ya mbunge wetu ambaye naye maono yake yanaelekea ya kufuatana na jinsi ambavyo rais wetu anaenda, kwa jinsi ambavyo anataka maendeleo na anatengeneza kumbukumbu kwa maisha yajayo. Moyo wake ni kutaka kuliona taifa linapiga hatua katika nyanja hii ya elimu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru, na pia kwa mtindo huu, kwa namna hii utawezesha watoto kuongeza bidii hata kwenye masomo yao. Hata wale ambao hawakupata nafasi kwa leo watatamani nao siku moja ikitokea nafasi wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Na pia hii itachangia msisimko wa elimu katika mkoa wetu wa Dodoma. Ni kwamba kwa kweli Dodoma tunavyo vyuo vingi, lakini unaweza kukuta vyuo vingi ambavyo viko hapa Dodoma, inawezekana wakazi wa Dodoma hawapati nafasi kwa wingi, lakini kwa jinsi hii wakianza kwa namna hii, kwa hiyo katika kipindi kijacho lazima wananchi wengi na watapata nafasi kuingia kwenye vyuo ambavyo viko hapa Dodoma.